Hello guys, welcome again. Welcome to our YouTube channel. So guys, leo nimeona niwaonyeshe project yenye mimi nimeamua kufanya. Mi mambo na kuenda kwa msitu hapana. Nimeamua tu niliomba hii nafasi, by the way niliomba. As you can see, nimeamua kupanda miti. So nimeamua leo niwaonyeshe tu project yenye mimi nafanya. Na behind mwenye anashika kamera ni ule cameraman wangu ule muoga, ule wa kutoroka toroka, ule wa kimbi kimbi. Lakini leo nimemwambia leo hatuendi mission mbaya, but guys, as you can see, cameraman, songa karibu waone the project nimeanzisha. So guys, this is my project. So nimeamua at least niwaonyeshe mwenye in future mwenye anaweza taka miti anaweza kuja anunue kwangu. You can DM me if you want miti ya kujenga. Uko Gulf, una feel ni kama unataka kujengea mama yako, una feel ni kama unataka kujengea shosho yako, una feel ni kama unataka kujengea babu yako nyumba. Guys, you can DM me miti. Mi nimeamua kufanya project ya miti sahi. Kuna miti, kuna paipai, kuna mboga pia. So let's support hii talent hii and keep subscribing to this channel. Cameraman, usisonge mbali, nataka waone project nafanya. Nataka waone project nafanya. Hii ni zile miti zinameanga zikidungwa hivi. Slanting. Inaitwa slanting ama inaitwa nini? So guys, keep on supporting. Let's subscribe as we water the trees. Sisi tunapenda miti.
Chisaka.
Yeah?
Umeanza gani hii?
Mimi niko kwa shamba bana, nimeamua as early as the best because
Yaani ulikuwa serious na hii kazi.
Raf, mimi nilikwambia mimi story na kuendaenda mission sitaki sasa.
Sasa una record kini?
Yeah. Because niliamua kufungua church. Hakuna mtu ananisupport anakuja church. Sasa mimi church peke yangu.
Hii chache wapi?
Ilikuwa tu chini ya mti, hata sikuwa ilikuwa church, ilikuwa tu chini ya, ilikuwa church nyingine hapo, ilikuwa chini ya mti. Nikaona the best thing, let me do this.
Sasa itakuwa
Hata ukitaka miti unakuja tu nakupea.
sasa itakuwa miaka ngapi hivi itakuwa?
Kwani hizi zimemea hizi, but hizo sio zangu. Nimeamua tu kuanzisha yangu hapa mapema. Kuanzisha yangu hapa hivi. But hizo ni za mwenyewe.
Ni project poa, lakini sasa okay, sasa tuende home kidogo.
Alafu mimi hakuna penye naenda.
Unajua tu vile saizi kumeharibika. Tujamalizana chenye nafaa ku ile mission.
Raf. Mimi hakuna penye naenda. Kwanza umefanya vizuri kukuja. Hebu nishikie hivi. Acha nimwagilie maji.
Kumaanisha sasa
Acha nimwagilie na hujatembea na
umeacha mambo na mission.
Mimi Raf, mimi hakuna penye naenda. Hakuna mahali naenda Raf sasa. Acha mimi ni concentrate na miti. At least nione kama inaweza kuwa at least nianze kuuza. Unaona? Cameraman waonyeshe. Waonyeshe ndio hivi. So hizi zikishakuwa nitaziweka hapo hivi. Unaona? Hizi zikishakuwa nitazitoa niziweke hapo. Story na hiyo ni hiyo mission yenu. Alafu mimi sahi hakuna penye naenda mimi. Umeelewa?
Wewe tuseme umegeuka mambo na Mtume Azizi.
Azizi mimi hajanikujia, labda wewe ndiye amekukujia. Na kama amekukujia mimi usiniite. Sasa maisha imekuwa ngumu raha.
Sawa.
Hata maji ndio hii, unaona venye nataabika. Maji natoa mbali. Maji natoa mbali sana. So inafaa niende ingine nimwagilie huko hivi.
Kama hutaki basi acha mimi nirudi kwa nyumba nikani.
Ama we rudi tu, acha mimi niende na cameraman wangu maji huko chini. We rudi tu kwa nyumba.
Chisaka.
Nani anaitana?
Raf.
Naam.
Hiyo ni sauti ya Azizi. Hiyo ni sauti ya Azizi. Mwambie mimi siendi.
Niko hapa kukuambia kitu.
Kuniambia mimi.
Kukuambia nyinyi nyote.
Mimi Siko hapo.
Hadi Chisaka.
Ndiyo.
Chisaka, mbona unakataa na unasikia vile unaambiwa?
Alafu mimi hakuna penye naenda.
Ni kitu gani hiyo?
Kuna kazi ingine mnafaa kufanya
Ni sawa. Ni kazi gani hiyo? Tupatie basi.
na itakuwa kazi la mwisho.
Chisaka, sikiza chenye Mtume Aziza anasema.
Alafu mimi sikuna penye naenda.
Eh?
Mimi hakuna penye naenda.
Utapewa kiboko.
Sawa, nimekusikiza.
Kuna kitabu mnafaa muende mchukue pahali.
Kitabu.
Ndiyo. Na hicho kitabu iko na majina ya watu tofauti tofauti,
Si majina ya watu tena.
na hata majina yenyu iko hapo. Ndio maana inatajika mwende muichukue.
Na hiyo tutaichukua wapi? Hatujui ni wapi hapo penye tunaenda kuchukua.
Nitawaelekeza hadi huko.
Hicho kitabu nani akina nani ni akina nani?
Ni ya wale wachawi.
Tena kwa wachawi tena. Haki hamna huruma haki.
Place iko sio kwa wachawi, ama huyo mama si mchawi.
Iko kwa mama.
Ndiyo.
Fanya si ungekuwa unavaa nguo bwana.
Director, cameraman wangu. Kubaya kimeumana. Zangu nilikuwa nimeweka hapa. Alafu wewe umefanya ile nini?
Mimi sasa nimekuuliza kama tunaenda ukuja tuende kwa nyumba au pia unakataa. Sasa unaona tena lakini tumeambiwa hii ni ya mwisho. Sikatae, tushapitia mob.
Alafu na nikuulize, Biblia yangu ilienda wapi?
Mimi nauliza na wewe ndio ulikuwa nayo.
Bana, alafu nilikuwa na Biblia. Kwani Biblia naona mpaka nilikuwa na 15 bob.
Hapo umekuwa Chisaka 15 bob.
Hii ndio pesa nimebaki tunayo. Acha tuende hiyo mission, maybe nani anaweza tulipa hapo. Azizi.
Tumaliza tulipe.
Mimi nimesota raha.
Wewe unasikia jina lako liko kwa hicho kitabu.
Si tuende basi.
Simwambie cameraman wako akate basi. Kwani tutakuwa tunamulika tunachukua tu video mpaka mahali zenye kila mahali.
Cameraman. Kimbia kwenye tunaenda ni kubaya. Sio kubaya. Nzuri. Basi tuende. Cameraman katu, acha tuende tuone hiyo mission ni gani.
Madhe, habari?
Nzuri.
Sisi ndio tumekuja hapa kwa mara ya kwanza. Na sijui kama ushatuona mahali.
Nishawahi waona, nishaona huyu. Huyu.
Huyu
Ya huyu ni kijana yangu huyu. Huyu.
kijana wako aje?
Hapana, mimi si kijana yako.
Huyu ni kijana. Ah, huyu. Huyu ni kijana yangu huyu. Huyu ni kijana yangu nishamuona.
Unatoroka mbona?
Ah, huyu ni kijana yangu amekufa juzi.
Alafu ni nini?
Huyu
Nimezika. Huyu ni kijana yangu huyu. Huyu ni kijana yangu.
Mimi sijakufa, mimi sijakufa, mimi
Ah, huyu ni wangu huyu ni kijana yangu.
aje?
sijakufa. Sasa mimi
Chisaka umekufa.
Kijana yangu huyu. Huyu ni kijana yangu.
Umekufa madhe
mwambie acha kutoroka.
Ah, ni kijana yangu.
usitoroke.
Mimi sijakufa.
Ah, huyu ni kijana yangu. Nyinyi si watu wazuri.
Madhe, hata si kitu tumetuleta hapa tena.
Hapana, nyinyi si watu wazuri.
Kwani
Nyinyi wote ni watu mmekufa.
huyu kijana wako aje?
Ni kijana wangu huyu namjua. Huyu ni kijana wangu huyu.
Huyu kijana madhe
Huyu ni kijana wangu. Nimezika ni kijana wangu. Nimezika juzi. Huyu ni kijana wangu huyu.
kijana wako alikufa lini?
Amekufa na accident. Sasa yuko na miaka 5.
Miaka 5.
Huyu kijana wangu.
Mimi sijakufa bana.
Huyu ni kijana wangu, ni kijana wangu, ni kijana wangu. Huyu ni kijana wangu.
Chisaka ulikufa.
Huyu alishakufa.
Sasa mimi nimekufa, alafu nimekufa aje na mimi nimekuwa na wewe the whole time.
Alishakufa. Alishakufa. Usiongee naye. Hapana. Huyu alishakufa, najua jina yake najua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kuchi. Anaitwa Kuka huyu. Huyu ni kijana wangu.
Kuchi. Kwani bro, kwani sasa jina lako?
Huyu ni kijana wangu huyu. Ni kijana wangu, ni kijana.
Mimi sio kijana yako, mimi sio kijana yako.
Ah, sio hapana, huyu ni kijana wangu.
Mimi Alafu mama anani confuse.
Huyu ni kijana wangu alishakufa. Huyu ni wangu, ni kijana wangu namjua.
Ngoja, madhe. Kijana wako aje?
Huyu mama anani confuse.
Ah, ni wangu.
Aje.
Ni wangu kabisa, kila kitu ni kijana wangu, hata mguu, kila kitu. Kila kitu haki ya Mungu, hii ni kama pepo. Huyu ni kijana wangu.
Mimi si pepo.
Ni wangu huyu, ni kijana wangu huyu.
Kwani Chisaka alishakufa?
Huyu ni kijana wangu huyu alishakufa.
Sasa
Chisaka mamako ako wapi?
Alishakufa.
Rafu sasa unaniuliza.
Huyu ni mamako?
Alishakufa, ni kama wameshikana na huyu. Huyu ni kijana wangu.
Kwani hapana, mimi sijakufa.
Huyu ni wangu.
Ngoja, ngoja.
Ni huyu, huyu ni huyu. Ni huyu, huyu ni
Mimi
Ngoja, ngoja.
wangu.
sijakufa.
Kijana wangu.
Ngoja, ngoja.
Madhe, mimi hata sijakufa.
Huyu ni kijana wangu.
Sasa sisi kama tumekufa tunaweza kujaje na hadi na kamera?
Unaweza shikana, mnaweza shikana mkuje.
Sasa mimi nimekufa sanga.
Nyinyi si watu wazuri.
Mimi sijakufa Rafu.
Hapana, ulishakufa huyu alishakufa.
Mimi sijaipata accident. Mimi sijaipata accident.
Huyu ni wangu, angalia hata mikono. Angalia hata miguu, hata miguu. Huyu ni kijana wangu huyu. Nimempata wapi?
Kijana wako alikuwa tu hivi.
Hivi. Hakuna tofauti, wacha hata nilete picha.
Mwili ilikuwa tu iko wapi hiyo picha?
Hivi.
Hiyo picha iko wapi yenye?
Huyu kila kitu. Huyu kijana kila kitu huyu.
Hiyo picha iko wapi?
Huyu kijana.
Nione.
Rafu ngoja.
Chisaka ulishakufa? Ama vipi?
Sasa Rafu unaniuliza hiyo swali gani? Na tumekuwa na wewe kila mahali tumeenda tumekuwa na wewe.
5 years ago buda, nimekujua.
Huyu ni kijana wangu. Ona, ona. Unaona? Huyu ni kijana wangu. Huyu, huyu hakuna hata tofauti.
Wala Chisaka wewe.
Ni huyu, ni yeye. Ni huyu, ni huyu.
Mama madhe ngoja ngoja tu nione.
Ni huyu, ni huyu. Ona, ona. Ona. Ndio huyu nimezika sasa hivi miaka 5 accident huyu. Huyu.
Kai.
Hakuna tofauti.
Chisaka unajiona?
Ndio huyu. Ndio huyu.
Rafu huyu ni mimi?
Hata hii picha yenyewe ndio niliweka kwa sanduku hii. Sijawahi peana mahali. Hii ni picha yake. Ndio hii. Hii ni picha yake inakuanga hapa. Nilitoa juzi, ni huyu.
Kwani huyu mama ni nani?
Ni huyu. Hakuna tofauti.
Kwani huyu mama ni nani?
Ni huyu kijana.
Mamako wewe Chisaka, mamako ni nani?
Huyu kijana wangu.
Eh? Mimi niko na mama, niko na
Unajua mamako?
Hapana, ni wangu huyu, ni wangu.
mamangu mzazi. Mimi niko na mamangu mzazi.
Ni wangu. Mzazi mgani? Na ni mimi nimezika.
Si yule mamako hapa anasema ni mamako.
Hapana, huyu si mamangu. Mimi niko na
Madhe
Wanafanana.
mamangu mzazi.
Ona, ona venye wanafanana. Hakuna.
wala Chisaka huyu ni wewe tu.
Huyu, ni huyu.
Huyu unaangalia tu ni wewe.
Hakuna, hakuna. Ni yeye, ni yeye. Hakuna tofauti. Ni huyu.
Madhe alikufa na accident.
Okay, kama ni mimi, wapi manguo zake?
Accident huyu. Amekufa na cancer. Manguo zake nilitoka penye alikufia nikahamia huku sasa. Manguo zake nikagawa, mandugu zake, watu wa familia wote nikagawa manguo zikafanya nini? Venye nienda kuzika nikapeana manguo. Huyu.
Yaani Rafu.
Hakuna nguo yake hapa. Yenye hapa ni picha, hata hizo ndogo wa ndugu zake nenda nazo.
Kwani Rafu mama ni nani?
Mimi ndo nafaa kuwauliza.
Ni huyu.
Wewe mamako ako wapi? Chisaka, mamako ako wapi?
Ni huyu. Ni huyu kijana.
Mamako ako wapi?
Ni huyu. Hakuna mwingine.
Rafu mamanga ako mbali saa hii.
Hapana, ni huyu.
Na hata tumeongea na yeye saa hii before tukuje huku.
Watu wenye wamekufa wanaongeanga na watu hivyo. Wewe ulishakufa.
Na sasa nikuulize swali bro. Umekuwa ukijua kwamba mamako yuko hapa Nairobi.
Mamanga yuko huku Nairobi.
Ni mimi, ni mimi. Ajuaje mama yangu na mimi nakujua? Mtu
Mimi
Na lakini
anaweza kosa kujua mtoto wake.
si mtoto wako.
umesema mtoto wako anaitwa nani?
Kuch kukaa huyu.
Mimi siitwangi hivyo, mimi siitwangi hivyo.
Huyu mtoto wangu huyu. Hapana, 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 ni huyu.
Coach. Coach.
Hapana, Rafu acha kuniita kuchi Rafu.
Ni huyu.
Rafu acha kuniita kuchi.
Jina yake ni huyu, huyu, huyu.
Coach. Guy.
Kila kitu, hata mguu, hata nini, mtu hawezi kosa kujua mtoto wake.
Kwa unadanganya hapo unaitwa wewe ni coach.
Ni huyu. Huyu ni huyu.
Rafu mimi ni Chisaka bana.
Ni huyu, ni huyu.
Sasa mimi kuchi imetokea wapi?
Ni huyu, hata longi yenye alikufa naye ni ya black. Ni huyu. Amekuja tu hivyo. Pengine
Venye yako hivi.
Nitatoa hii longi mimi.
hata wewe na huyu ni kama ni rafiki yako, nyinyi wafu wote mmekuja kunisumbua.
Nitatoa hii longi.
Hapana, mimi siwezi wafu unaweza kuja.
Hapana, nyinyi wote nimeonekana si watu wazuri.
Sasa unataka kusema huyu amekufa amekuja kunifua mimi pia.
Sasa mmekufufua mmekuja.
Ah, madhe mimi hata si hiyo ndio si
Rafu umenileta wapi huku?
Hapana.
mimi nimekuleta. Azizi ndiye Mtume Azizi ametuleta huku bro.
Huyu ni wangu kabisa. Najua huyu. Huyu ni kijana wangu.
Madhe. Madhe ni kijana wako. Okay, sawa.
Hapana, mimi si wangu.
Tutajua tu kama huyu ni kijana wako.
Ni wangu huyu.
Mimi huyu namjua kama Chisaka na ni kama bro yangu na ni rafiki. Sasa mimi ukisema wewe ni mamake, okay, sijaona mamake. Ndio na eh?
Ni mimi. Mimi ndio mama ya huyu.
Hapana, hapana Rafu.
Na how comes
Mimi ndio mama ya huyu.
Hapana, Rafu si mamangu.
Mimi ndio mama ya huyu.
Najua Rafu, mimi sio mjinga, mimi sio mjinga. Najua mama yangu, najua baba yangu, najua penye wako saizi.
Mtu akosangi kujua mama. Huyu ndio wangu.
alikuzikia wapi basi?
Mimi sijui penye walinizika.
Si ulizikwa nyumba, wewe hujui penye ulizikwa aje?
Sio mimi walizika huyo.
Unasikia penye anasema?
Hapana, sio mimi.
Hajui penye alizikwa.
Sio mimi, sio mimi. We mwenye ulizika, eh? Sio mimi.
Hujui penye ulizikwa aje, tulikupeleka nyumbani. Ukazikwa nyumbani.
Sasa madhe unataka kusema huyu amefufuka, ndio huyu amekuja.
Amekuja.
Sasa nimefufuka aje Rafu na tumekuwa na wewe?
Hapana. Angekuwa ameoza.
Hapana.
Huyu hajafufuka.
Mtu mwenye amekufa aozangi na fanyangi, anageukanga tu hivyo. Hata amechukua wewe sasa mkakuja.
Kai.
Nyinyi wote si watu wazuri.
Sawa, madhe. Sasa huyu tutaongelea huyu mambo ya huyu kijana wako. Kama huyu ni kijana wako, tutaongelea sisi.
Ni wangu.
Okay, sawa, tutaongelea. Naomba tu tukae chini. Kaa tu chini madhe.
Hapana.
Eh?
Kukaa chini na watu kama nyinyi si watu wazuri.
Sisi.
Nitakaa aje? Nyinyi si watu wazuri. Mimi ndio Nafaa nikae, lakini unaona sasa yeye ndiye amekaa. Amejua kukwao, huyu ni wangu.
Ah, mimi hata nimesimama.
Hmm?
Kuchi.
Rafu usiniite kuchi.
Hapana.
Rafu acha kuniita kuchi.
Amesimama juu, ameketi juu, amejua kukwao. Amefika sasa.
Rafu yeye pia uache mchezo yako hiyo.
Eh? Mbona wewe hujaketi? Yeye ndiye ameketi, mimi nimesimama. Na wewe umesimama, naye ameketi.
Kwa hivyo anajua kwa kwao.
Amejua kukwao.
Kuchi kaa chini.
Lazima tuulize Aziz huku ni wapi.
Kuchi kaa chini, kaa chini.
Aziz tuleta huku.
Ukiona mtu Aziz ametutuma hapa, then ametutuma na reason. Maybe hapa ni kweli.
Hapana, Rafu hapa si kwetu.
Hapa ni kwao.
Rafu hapa si kwetu.
Perhaps ulishakufa.
Amekuleta kwao. Si unaona yeye ameketi, si tumesimama. Yeye ameketi hapo kwao.
Perhaps ulishakufa. Hebu chunguza chunguza uone kama kuna kitu yako, kuna kitu shaikuwa nayo kama unaweza kumbuka.
Mimi hakuna kitu. Mimi hapa nilikuwa najua.
Ama ulikuwa fan wa Man U?
Hakuna kitu niko hapa nayo.
Bro, wewe si fan wa Man U bro.
Raf, mimi sijai kufa.
Kijana wako alikuwa fan wa Man U.
Mimi I'm still alive bana Raf.
Huyu huyu huyu. Huyu huyu asikatae juu namjua mpaka miguu, mpaka nini, kila kitu namjua.
Raf, mi bado niko uhai. Mimi sijaipata ajali.
Mpaka
Sijaipata ajali mimi.
Mpaka hata longi akipata ajali alikuwa na hii longi nyeusi. Mimi najua hii longi. Na najua hata mwenye alimpea hii longi najua kabisa.
Chisaka najua huwezi kosa kuwa unajua kitu yenye hapa na hapa.
Ah, Raf, mimi sijui chochote hapa. Kama ni ndio imetuleta hapa, tutoke hapa tuende. Tutoke tu huku tuende. Ambia Aziza kuja atukujie.
Okay. Mazee.
Hey.
Okay. Kuna kijana mwingine yenye hata mimi hata nimeshangaa ukisema huyu ni Kuchi na ni kijana wako.
Mimi sio kuchi bana. Niite mimi ni Chisaka, mimi ni Chisaka.
Hata nimeshangaa, lakini ni sawa. Kuna kijana mwingine pia tunatafuta, tumekuwa tukitafuta for so long. Na sisi wenye tunatuona hapa. Okay, watu kama unasema huyu ni kijana wako, but okay, mimi nimekuja kuisikia na saizi ati ukisema huyu ni
Raf, mimi sio kijana
Ni wangu.
kijana wako.
yake. Raf, mimi sio
Ni sawa.
Ni
kijana
Hata kama ni kijana
wangu.
yake.
wako, tutajua, tutasolve hii maneno baadaye.
Ni wangu tu.
Tutajua. Labda mnafanana, lakini
Raf, hatuwezi fanana na umama.
Namjua, namjua.
Mimi si wewe mama, mimi sikujui.
Unijue kwa saa hizi lakini mimi nakujua.
mama anajua mtoto wake vizuri.
Mimi najua mtoto wangu. Ni mtoto wangu mimi namjua.
Unaona? Sawa mama.
Eh.
So kuna kijana mwingine tunatafuta na sijui kama naweza nikakuonyesha na hii simu yangu hiyo picha ya huyo kijana. Kuna kijana tunatafuta pia hapa. Kuna kijana tunatafuta, sijui kama unamuona.
Namuona.
Unaona huyo kijana? Unamjua?
Huyu kijana namjua.
Unamjua vizuri?
Namjua.
Unamjua kama nani?
Namjua huyu kijana, baba yake nilikuwa nimeoleka kwa baba yake.
Kwani mama anajua kila mtu.
Kuoleka kwa baba yake tukakosana. Na hilo kukosana baba yake ni mambo na uchawi. Huyo baba alikuwa mambo anapenda mambo na uganga uganga.
Paul, babake, ngoja. Babake Paul, huyo baba alikuwa bwanako.
Eh, alikuwa bwanangu. Sasa hii mambo ya uganga uganga ikabidi tukaachana na yeye. Na alipochukua huyu mtoto akapelekea mama yake nyumbani.
Huyu mtoto alipata na mwanamke mgani?
Alipata mwanamke mwingine sasa.
So alipopata mtoto akamwachia?
Akaachia baba yake, naye baba yake akachukua mtoto akapelekea mama yake nyumbani. Kupelekea mama nyumbani, mama naye akawa pia yeye anajua mambo ya uganga uganga, uchawi nini na nini. Mimi nikachukua ule mtoto. Juu wangu alikuwa pia ashakufa. Mimi sasa nikachukua huyu mtoto nikaanza kukaa naye. Sasa ni wiki 2 mimi sioni mtoto, hayuko hapa hivyo, na ule mzee atuongeangi. Sasa mtoto ameenda wiki 2, mtoto ameenda yuko hapa. Sasa mimi niko tu hivyo. Peke yangu tu hivyo.
Sasa mama, kama huyo kijana anaitwa Paul, tumewahi kukutana na yeye. But yeye pia alikuwa kwa ile harakati ya kutafuta babake. Huyo baba mwenye nasema sijui ni mchawi huyo. Sasa kama unasema ulioleka na huyo baba, ndio huyo baba kaenda kwa mwanamke mwingine mkachana.
Akaenda kwa mwanamke.
Kumaanisha huyo baba mlipata naye mtoto. Huyo mtoto mwenye alikufa mlipata na huyo baba.
Ndiye alikuwa wa huyo mbaba. Na huyo mbaba ndio mtoto akufe, ndio tukaanza kulalamika hapo sasa, ndio tupishane, ndio mtu apata accident, mambo ya huyo uchawi ya huyo mbaba.
Kuchi, wewe
Sasa mtoto mwenyewe ndio huyu.
Rafu, acha kuniita kuchi.
Sura ndio huyu, hata vidole ni yeye. Hata kidole aliumianga kidole sasa hii imekuja imepona. Mguu hakuna tofauti kwa mtoto. Longi ilikuwa tu hii ya black.
Kuchi. Yaani unataka kumaanisha?
Kitu pengine amekuja naye tofauti ni t-shirt, lakini kila kitu ni yake. Hakuna tofauti.
Yaani unataka kusema ule baba mchawi ni babako ama
Rafu, acha kusema huyo baba si babangu bana.
Ni wake, ni baba yake. Baba yake.
Rafu, mimi sina baba nakaa hivyo. Oh, unaona venye baba ameishi kutusumbua?
Ndio anasumbua lakini si ni baba yake.
Hapana, mimi
ni babake?
Ni baba yake.
Raf, Raf, Raf. Wacha kuingizwa box na mtu yeyote hapa.
Hapana, mama ndo anajuanga baba ya mtoto.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi najua huyo ndio baba yake. Huyo baba mchawi mchawi ni baba yake.
Huyu si mamangu. Huyu si mamangu, huyo mchawi si babangu. Najua Raf, mi si mjinga, eh? Mi si kipofu, niko na akili zangu. Najua mamangu, najua babangu. Na najua watu wangu wote. Huyu si mamangu. Mi sijui sasa. Mwenye alipata accident, mimi sijui. Mimi huyo sijui. Ndio nimemwona kwa picha. Lakini mwenye alipata accident huyo mimi sijui.
Na si unaona wanafanana.
Unaona kuna tofauti?
Kuchi ni kama huyo babako. Hata kipara.
Unaona kuna tofauti?
Hata kipara inatokea hapa ni kama
Hiyo tu akiwa hapo hakuna tofauti. Mtoto wangu huyu. Huyu ni mtoto wangu. Na mtoto wangu ako kwa wafu. Lakini yeye amekuja. Na hata kama nikuja angekuja kwa hii njia, ama ninaota ama ninalala. Eh? Ama ni ndoto naota, angekuja kwa hii njia, angekuja hata kwa ndoto kuliko kukuja hivi.
Ndio nakwambia kama ni mtu mwenye alikufa hawezi kuja na mtu wa kamera.
Eh? Hata kama hata wale walikufa wako na kamera.
Na pia mimi siwezi kuja hapo, mimi sijakufa. Ah. Lakini hapo penye
Mtu anaweza kukuta hao watu wamekufa wanakuanga na nini spiriti mingi sana.
unasema huyo baba ni babake huyu,
Eh.
Hapana, hapana, hapana.
Ule mtu amekufa anaweza kuja hata na gari.
inaweza kuwa ni juu
Hapana.
Eh?
ukiangalia huyo baba
Eh. Na huyu.
Alafu kuna kitu inaendelea.
ama bro unaitwa ama nickname yako inaitwa Kuchi.
Kuna kitu inaendelea hapa na sielewi.
Hapana.
Sijui, mimi sijui.
So madhe, kitu nataka kukwambia, usilaumu huyu kijana ati ni kijana wako.
Mimi sio kijana wa mtu.
Ama sawa, Chisaka wewe si kijana wa mtu, mimi nakujua. Madhe, mimi kitu naona madhe, kuna something yenye hao wachawi. Unaona hao, huyo bwana wako mwenye kwa sema ni bwana wako. Ni kama kuna kitu amekufanyia. Na ukiona kijana huyo Paul amepotea, jua kuna something yenye umefanya ama kwa hii nyumba ya kukuchanganya. Sasa vile huyu amekuja hapa, ukaona ni kama ni kijana wako. Ndio hiyo picha tumeangalia exactly inakaa huyu. Hata sisi tumeiona inakaa huyu. So
Mimi nawezaje fanana na yeye?
Hakuna kitu ya kunichanganya kwa hii nyumba, hakuna mwenye anaingianga kwa hii nyumba. Sina marafiki wengi, niko tu na watu wachache hapo wenye wanaingianga. Tena naangalianga watu wanaingianga. Sasa wenye wanaweza nichanganya sio.
Lakini okay mama, kuna something, tunakuwaga na msaidizi mwingine tumetumiwa na nashukuru Mungu kwamba waga ametutumia msaidizi mwenye atusaidia pia sisi kwa kutufafanulia vitu zingine, na tutakuja kujua ukweli kuhusu hii maneno. Usijali, ukiona vile anatafuta tafuta usijali. Kuna nakuja hapo, kuna kitu tumetumwa tuje tutafute.
Alafu tupate tu tuende. Mimi huko kwenye wananiita kijana yao.
Kuna kitabu tunatafuta mama.
Kitabu.
Kuna kitabu tunatafuta.
Kitabu ya aina gani?
Na tumeambiwa kiko kwa hii nyumba.
Kitabu? Pengine venye nyinyi mmeamka kwa wafu mmekuja na kitabu.
No, mama, sisi si hatujakufa.
Juu hamwezi kukosa kitu nyinyi.
Sisi si wakufu.
Nyinyi venye
Alafu mimi huyu mama hata mimi simuelewi.
huyu venye amekufa amekuja na kitabu yenye unasema ni kitabu ya aina gani?
Maze sisi si wakufu. Sisi si wenye wamekufa. Sisi tumekuja tu tuangalie. Kuna kitabu tu tumeambiwa iko hapa.
Kuna kitabu, hakuna.
Kitabu fulani wachawi wanatumia.
Wachawi wanatumia kiingia aje hapa? Mimi nimeokoka.
Unaweza jua mama, huwezi jua.
Hapana, wachawi wanaingia nini huku? Mimi sijaleta hata mganga hapa.
Huwezi jua, huwezi jua mama.
Hapana.
Kuna kitabu fulani.
Majini. Sasa pengine mmekuja mkaileta juu mmeamka kwa wale wamekufa, sasa mmekuja kutafuta.
Hapana. Hapana mama.
Hapana.
Unaona hicho kitabu tumeambiwa kuna huyu mwenye anaitwa Mtume Aziz ametuambia anaitwa Mtume Aziz.
Ehe. Anatumwa nani? Mtume Azizi. Sasa huyo ni nani?
Okay, utamjua. Unaona hizi vitu mama? Unaona hizi ni nini mama?
Hizi ni doli.
Hii.
Hii ni maridadi. Ndio Mtume Azizi?
Hapana.
Alafu unashika tu kiholela.
Hiyo ni doli.
Sasa wewe ndio umeishika. Shika.
Wacha kunipea.
Weka
Ama ndio hiyo?
Wewe rudisha.
si hapa ni kwenu. Chukua.
We Rafu, wacha hapa si kwetu, rudisha huko juu.
Ama ndio hiyo?
Hapana,
Kama ni hiyo mmeleta, endeni nayo.
ni kitabu. Huyu ametoa huyo kitu hapo. Sasa mama, hiyo kitabu imebeba majina. Unajua wachawi wako na vitu mingi ya kuweka chini.
Hiyo basi kama ni hiyo kitu hii mpaka hii.
Iko na majina ya watu kitabu. Sasa hiyo sijui, hiyo ile mimi kama
Na mbona mmeiguza? Hiyo tu ndio mmekwamilia.
hii nakuuliza hii kitu ilikuwa hapo ama ndo ilikuwa hapo?
Sina kaa hapo. Sina kuanga tu hapo ni maridadi.
Ni sawa kama ni tu kuna kitu tunatafuta, bado naangalia picha yako.
Ama ni
Wewe bado amini.
Ni yake. Hii ni yake. Hii ni yake ilikuwa kwa kaburi ni yake.
Rafu, huyu ni mimi.
Sasa wewe mwenyewe unajiona, si ama unataka nikupige picha ndio ujiangalie vizuri, uweke hivi ujiangalie.
Huyu ni mimi.
Kama unataka nikupige picha, nikupige picha, ujiangalie. Maze. Hicho kitabu kimeandikwa, tumeambiwa kimeandikwa majina ya watu wote wanaenda kufanyia kitu kibaya na hao wachawi. Mipango ya hao wachawi na kila kitu.
Sasa Rafu, si unisaidie hata kutafuta.
Sasa
Wewe unaongea tu mingi.
Sasa kitabu mimi nikikuja hapa, huyu mtoto amekufia hapa. Amekuja hakukufia hapa.
hakukufia hapa.
Wewe mimi sijakufa, mimi sijakufa.
Tumehamia hapa. Sasa hii kitabu alileta.
Ama amefanya ama alipea mtu na nani alipea akaleta hapa ndio amekuja kutafuta huku.
Acha kusema mimi nimekufa.
Eh?
Mimi
Sasa mimi si hata tujui nani alileta, lakini tumeambiwa that kitabu kiko hapa.
Ah,
Hata vile wewe unasema sijui ni kijana wako, ni kama kuna something yenye iko kwa hii nyumba kinakuchanganya mazee.
pengine kama hakuna.
Si umesema wewe umeokoka.
Mimi nimeokoka.
Na sasa hizi vitu zenye zinafanyika saa hizi haujui, but unajua
Majini. Pengine kama imeletwa na majini.
kwamba huyu baba alikuwa mchawi.
na huku mnakunywa soda sana.
Si ni kweli sasa hakuna sasa.
Alafu huku si kwetu.
Mazee.
Eh?
Kijana wako alikuwa anapenda nini sana? Labda huyu kijana wako alikuwa anapenda nini sana?
Hmm?
Unajua kijana
Wewe Rafu, acha maswali mingi.
Yenye alikuwa anapenda kuku.
Kuku kuisha.
Ah, sasa
Sasa hey.
yaani Rafu,
Kijana wako alikuwa anapenda kuku.
Kuku.
mbona tu mseme mimi napenda kuku?
Hmm?
Ay ay ay. Yaani Chisaka.
Alikuwa anapenda kuku. Baba yake pia kuku. Yaani kuku ndio zilikuwa zinawika tu.
Wote walikuwa wanapenda kuku.
Kuku tu.
Hadi huyo baba
Eh, huyo baba mchawi pia ni kuku.
Chisaka ndio hiyo.
Uko sure ni
Eh,
Imeandikwa nini?
kama ni mimi sishiki. Mimi nimepata huko chini, kama ni hiyo mimi sishiki.
Ndio hii. Mazee ndio hiki kitabu.
Kitabu nani alileta? Nani alileta kitabu?
Ndio hii kitabu tumekujia.
Mmekujia aje? Mlileta aje kitabu?
Mazee
Sio sisi, sio sisi, sio sisi madhe,
Wafu wanakujia kitabu.
sisi tumeleta kitabu.
sio sisi.
Nani ameleta?
Sisi tumetumwa kwamba kitabu kiko hapa. Kililetwa na hao wachawi tu, hao wachawi wenye usiende mbali mazee, usitoroke.
Eh?
Ni hao wachawi wenye tumeambiwa wako kwa hii nyumba. Hao ndio wameleta na wako na mpango. Ukiona wameleta hii kitabu hapa, nadhani wakati walileta hiki kitabu ndio huyo Paul alienda.
Ah, ah. Na hii kitabu walileta aje? Na waliingia wapi? Na mimi mlango nafunganga.
Nabii uliacha mlango wazi.
Si wachangi mlango.
Huyo mzee wa makuku akakuja akachukua.
Wewe usikii baba anapenda ule exactly
Si huyu mzee makuku.
Ah, Rafu, acha hiyo story bana, acha hiyo story.
vile
Mtu akipenda kuku kwani babake anapenda kuku? Acha hiyo story.
si mazee ndiye amesema hapa babake anapenda kuku.
Hapana, mimi babangu.
Mtoto wake pia anapenda kuku.
Mimi najua penye babangu ako saa hii. Ni kama mnajuana.
Yaani walikuwa wanapenda kula.
Kuku.
We?
There is something yenye sielewi hapa, but nitakuja kujua ukweli.
Rafu, tuchukue kitabu tuende.
Mambo na wewe na huyu. Manake wewe unasema anaitwa coach.
Mimi sitaki.
But labda hiyo ilikuwa jina la nickname na okay, tutakuja kufuatilia.
Mimi sitwangi. Hapana.
Kitabu ndio hiki tumekipata mama. Na hiki kitabu jinsi tulielezewa. Najua maisha yako itakuwa hatarini once tumechukua kitabu hapa.
Maisha itakuwa hatari. Kwa nini?
Manake kitabu kimeandikwa majina na vitu zote.
Hii imebeba majina yote.
Yaani
Watu wanaenda kufanyiwa vitu mbaya, si watu wamekufa.
Wale watu wa kukufa. Sasa nyinyi ndio mmetumwa kuchukua kitabu.
yeah.
Sisi ni watu wazuri.
Sasa mnapeleka mahali tena mahali pengine, ama jina yangu iko hapo.
Hapana, tumetumwa. Sasa hapo ndo tujui, labda jina ya huyo kijana wako mwenye alikufa labda liko hapa.
Rafa, hebu confirm kama jina huyo kijana iko hapa ndani. Hebu confirm.
Jina hiyo kijana ama jina yako?
Hapana, si jina yangu. Ah.
Jina yako
Rafa, si jina yangu. Jina huyo kijana alikufa. Sasa amesema alipata accident.
Kuchi.
Kuchi huyo tafuta hapo. Utapata.
Mbona unataka tu kutafuta na hiyo jina? Kwani unataka kujua kweli?
Mimi nataka kujua ukweli. How comes picha yangu inapatikana? How comes hii ni picha yangu? How comes?
Nasikia picha yako inapatikana hapa.
Niko na swali Chisaka. Kwa hii nyumba hauoni hata kitu kingine yenye inakaa familia yenye?
Mimi sioni. Kama ni okay, ningepata ile nguo yangu ile yenye ule msichana alienda naye. In case ningepata hapa ndo ningekuwa na nini.
Si hujatafuta nyumba vizuri?
Wewe si utafute. Hakuna.
Mimi huku si kwetu, huku ni kwenu. Mimi tafuta, enda tu bedroom tafute.
Alafu huku si kwetu bana. Huku si unawezaje sema hapa ni kwetu? Na Rafu, mimi na wewe tumeletwa hapa. Tumekuwa na wewe hizo siku zote. Mimi ushaiona nikipata ajali? Mimi nimepata ajali lini?
Mimi sijui, lakini ni 5 years ago.
Nilikufa lini? Nilizikwa lini?
Mazeni anajua kila kitu kuhusu.
Lakini mtu akikufa hata akikuja hawezi kuja na venye aliumia.
Okay, sawa. Kitabu chenye tumepata tumeipata. Mazee sisi tunataka tukusave from hawa watu. Usije ukapotea pia wewe vile Paul pia amepotea. Hiki ndio kitabu tunataka tuchukue na inabidi tu sijui ni unataka nifungue?
Fungua tuone.
Abu fungua.
Alafu acha
Fungua. Unajua wewe ndio unataka kujua ukweli wa mambo kama huyu mama ni mamako.
sasa inafaa ujue hatuna hata nini ya kufungua hii kitabu.
Umeshika kitabu huko ndani ukaitoa hapa. Tafadhali malizia chenye uko unafanya.
Ita tu director kuja afungue kitabu.
Mko mpaka na director.
Huyo.
Huyo mwenye achukua kamera huyo. Lakini haiwezi kuja. Okay, itabidi mimi ndo nimeichukua juu.
Ngoja nikushikie simu.
Kwani
Niko kwa maombi, tunakuombea. Hakuna kitu kibaya kufanyikia Rafu. Kai. Rafu unaona? Unaona hii ni nini? Rafu umeona? Umeona? Umeona na macho yako? I think umeona.
Madhe sasa umeona chenye inaendelea?
Madhe unaona chenye inaendelea? Umeona? Hii ilikuwa kitabu. Hii ni nini? Ilikuwa kitabu. Sasa imekuwa nini? Angalia. Hii haikuwa kitabu hiyo. Unaona? Unaona?
Hii ni dogi ama ni dogi.
Sasa mimi unaniuliza na usu confirm. Unaniuliza mimi si confirm. Unaona? Unaona sasa vitu zimeanza.
Madhe tukikwambia vitu zenye ziko kwa hii nyumba,
Unaona vitu venye zimeanza.
hata na doubt. Na doubt hiyo picha wamebadilisha.
Si nakwambia mimi sijai kufa mimi.
Na doubt.
How comes? Ni ilikuwa kitabu vizuri vizuri vizuri. Mimi ndo nimetoa huko chini. Nimeileta hapa. Unaona sasa? Eh? Ume confirm? Hapo umeona sasa? Madhe umeona? Umeona? Umeona na macho yako. Hii si kuota. Hii si kuota hii. Kai.
Jesus.
He.
Umetoka wapi tena hawa watu?
Rafu nani ameita hawa?
Ama ni madhe mwaita?
Rafu hawa wametokea wapi?
Mimi sijui.
Kai. Ona, Rafu fanya hivi, fanya hivi, eh? Fungue mlango tuende. Fungue mlango tuende.
Leta fungua.
Fungue mlango, director fungua mlango.
Mlikuwa mnaweza dhania mnaweza ichukua kitabu.
Na kuna hii wako na kitabu.
Rafu kitabu ndio hii. Kitabu si ndio hii. Kai, Rafu ni kama leo tumejileta tu kichinjio.
Siri yetu.
Mizani na hiyo.
Rafu unasikia?
Siri gani yenye mmeweka hapo kwa kitabu?
Imebeba dunia mzima.
Kai. Rafu huku tunatoka aje? Rafu hapa tu ni Rafu mimi naenda.
Sasa kuna pa
Mama, tafadhali acha kuomba hapo.
Rafu.
Simamisha maombi.
Hata kutoka ni ngumu.
Simamisha maombi.
Mlango imefungwa kabisa. Rafu shika, Rafu shika hivi, Rafu shika hivi. Rafu kimeumana.
Simamisha maombi.
Rafu kimeumana. Rafu kimeumana. Rafu kimeumana. Rafu tutafanya nini sasa? Rafu, ita Aziz, ita Aziz, ita Aziz atusaidie tu.
In the name of Jesus Christ, ita Jesus azimi.
Ile doli ndio hapa.
Sidoli iko hapa na bado kuna kitabu.
Nimesema simamisha.
Aziz! Rafu tuite Aziz. Aziz!
Nje amemfanyia yule mama. Amefanyia mama nini? Amefanyia mama.
Sasa wewe unaniuliza na unaona mwenyewe bana Rafu. Rafu, acha kutoroka. Sasa unatoroka ukienda huku unaenda kujificha wapi huku na wewe?
Sasa
Kutoka huwezi toka. Huwezi toka hapa. Si mimi enda jaribu uone. Mimi nimejaribu kutoka, haitoki.
Hauwezi toka.
Umefunga mlango. Rafu, acha nikae hapa. Rafu, hapa tu tuite tu Aziz. Juu ni kama hey. Amefanya nini Madonna? Amenyamaza. Fanya nini Madonna? Mshindo katika jina la Yesu.
hamtatuweza katika jina la Yesu Kristo.
Mshindo katika jina la Yesu. Mshindo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Aziz!
Tunawachoma katika jina la Yesu Kristo.
Aziz!
Shindo in the name of Jesus Christ.
Aziz!
Shindo in the name of Jesus Christ.
Aziz!
Shindo in the name of Jesus Christ.
Mshindo katika jina la Yesu. Mshindo katika jina la Yesu.
Shindo in the name of Jesus Christ.
Mshindo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Mshindo. Mnataka nini hapa? Mnataka nini hapa?
Ni kitu gani mmeshapata kitabu chenu?
Mnataka nini hapa?
Endeni na kitabu yenu.
Mnataka nini hapa? Nani? Wacha mchezo, wacha ujinga, watu si wajinga.
Nataka ni
Ushindwe katika jina la Yesu.
sasa hii sauti ni kama ile.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Nikujia hiyo nguo.
Bas. Raf, hii sauti naijua. Hii sauti naijua. Ni ule mchawi. Shindwa katika jina la Yesu. Ni ule mchawi alienda na shati yangu.
In the name of Jesus Christ.
Shindwa katika jina la Yesu. Ni ule mchawi alienda na ule mtu tulipigana naye karibu ni mchome ule akatoroka. Ni huyu, ni huyu. Shindwa katika jina la Yesu.
Ushindwe, ushindwe katika jina la Yesu.
Hiyo nguo.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Tunachoma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost
Utanipatia hiyo
Hakuna nguo nakupea, ushindwe katika jina la Yesu.
fire in the name of Jesus Christ. Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ.
Unataka kuchukua nguo zangu peleke wapi? Anataka nguo zangu apeleke wapi?
Mbona amekuja na vitu za black?
Sasa hiyo swali inaniuliza Rafa. Hapa tu ni kuomba tu sasa utafanya nini? Kama mlango imefungwa. Hapa tu ni kuomba na kuita Aziz. Mshindo katika jina la Yesu. Mshindo katika hapa hakuna venye mtu anaweza toka.
Huwezi toka.
Mshindo katika jina la Yesu.
Ni nini mnataka?
Mshindo katika jina la Yesu.
Hata hiyo nguo.
Mshindo katika jina la
Chisaka tulie nguo basi kama wanataka hiyo nguo, watu wachilie twende.
Tia hiyo nguo. Nataka hiyo nguo.
Niwape.
Sasa utafanya nini na wao wanataka hiyo nguo yako? Nini mbona wewe ndo kila kitu ni wewe?
Ah, Rafu mimi nguo yangu wanafanyia nini?
Shindwa in the name of Jesus Christ.
Mshindo katika jina la Yesu.
Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ.
Ee Mungu Baba tusaidie.
Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ. Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Anakunyonga.
Rafu wana nini?
Anakunyonga. In the name of Jesus. Over. In the name of Jesus Christ. Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ. Sasa.
Rafu maji, nisaidie maji.
Tulia Bwana.
Mshindo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Mshindo katika jina la Yesu. Mshindo katika